Naam, bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسولنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من ذلك. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bado mwandishi anaendelea kueleza na kuzitaja hadithi zinazoeleza nyakati za swala kama tulivyo kwenye mlango wa nyakati za swala. Hadithi ya leo ambayo ameanzia ni hadithi kwenye nuskha ya kitabu changu ya 47, lakini kwenye nuskha ile ambayo mko nayo ni 46, 48, 48. Hadithi ya Abul Minhal ndio ameanzia kueleza hapa kwenye kitabu hiki. طيب، عن أبي المنهال سيار بن سلامة قال: دخلت أنا وأبي على أبي برزة الأسلمي، فقال له أبي: كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي المكتوبة؟ فقال: كان يصلي الهاجرة التي تدعونها الأولى حين تدحض الشمس، ويصلي العصر، ثم يرجع أحدنا إلى رحله في أقصى المدينة والشمس حية. ونسيت ما قال في المغرب. وكان يستحب أن يؤخر من العشاء التي تدعونها العتمة، وكان يكره النوم قبلها والحديث بعدها، وكان ينفتل من صلاة الغداة حين يعرف الرجل جليسه، وكان يقرأ بالستين إلى المئة. متفق عليه. Hii ndiyo hadithi ambayo ameanza kueleza, na ni hadithi ndani yake kuna mafunzo mengi tu katika mafunzo tunayotakiwa sisi kama Waislamu kushikamana nayo katika maelekezo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna yale yanaambatana na swala, kuna yale yanaambatana na malezi na mafunzo mbalimbali ambayo yamejawa katika hadithi hii. Mpokezi wa hadithi ni Abul Minhal. Abul Minhal kwa Kiswahili ni Baba Minhal. Jina lake yeye ni Sayyaru ibn Salama. Huyo anaitwa Sayyaru ibn Salama. Tayib, aliingia yeye huyu Sayyaru akiwa bado mdogo, akimshindikiza baba yake Salama, wakenda kwa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaitwa Abu Barza al-Aslami. Baba anampeleka kijana wake, wakaingia kwa huyo sahaba anaitwa Abu Barzata al-Aslami. Anasema tuliingia mimi na baba yangu kwa Abu Barzata al-Aslami. Baba akamuuliza, yani baba anamuuliza sahaba, kijana anaeleza hali iliyokuwa baina yake na baba yake walivyokwenda kwa huyu sahaba Kisha baba akaanza kumuuliza sahaba, baba akamuuliza Abu Barzah al-Aslami, ni vipi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa anaswali sala za faradhi? Kaifa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yusalli al-maktuba, Mtume alayhi salatu wassalamu alikuwa anasalije sala za faradhi? Huyu ni tabi'i, anakwenda kumuuliza sahaba ambaye yeye alimuona Mtume ili amueleze namna alokuwa Mtume anasali sala za faradhi. Angalia ndugu zangu Waislamu, hatosheki na yale ameyasikia ameyapata, anakwenda moja kwa moja kwa yule aliyemuona Mtume, amuulize Mtume alikuwa anaswali aje sala za faradhi. Hii hadithi ndugu zangu Waislamu, na ulizo hili ambalo huyu anamuuliza sahaba lina mafunzo mengi sana katika maisha yetu ya Uislamu, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kwetu kuifata dini kama tulivyoipokea kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ni mtu wa karibu sana na enzi za maswahaba, na anawaona watu wanasali, anaweza akatosheka na yale anaona watu wanavyosali, na ndio watu wako karibu kabisa na mtume. Lakini hapana, mpaka aende mwenyewe kwa sahaba amuulize mtume alikuwa anasali vipi. Leo Waislamu tuna karne ngapi tokea wana mtume alayhi salatu wassalam kufariki? Zaidi ya miaka 1440 na mtume aishafariki. Lakini pamoja na umbali wa masafa hiyo, kuna mtu haridhiki kuuliza ingalau basi ajue ataswali vipi, atatawadha vipi. Anatosheka tu kuona, anaona fulani amefanya hivi na yeye anafanya hivi, amefanya makosa yule ameweza, yeye hatazami. Almuhimu nimeona msikitini au nimemuona fulani anafanya na mimi nafanya. Baada ya miaka 1400 watu watakuwa wamesahau kiasi gani, watu watakuwa wamepotosha kiasi gani yale mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ona katika nyakati ambazo bado harufu ya Mtume inasikika, lakini huyu hakutosheka na yale ameyaona, mpaka amuulize sahaba, amueleze mwenyewe namna Mtume alikuwa anaswali na vipi Mtume alikuwa anasali na ni nyakati gani Mtume alikuwa anasali. Na hii ni dalili kubwa Waislamu ya hirs waliokuwa nayo waliotutangulia katika dini ya Mwenyezi Mungu, pupa waliokuwa nayo, pupa na kujuhudi za kutaka kuijua dini kwa hoja na maelekezo yaliyokuwa wazi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sahaba alivyoulizwa ulizo hili aliyatoa majibu. Kabla hatujaenda kwenye majibu ya sahaba huyu, Waislamu, kwenye hadithi hii ambayo tunataka kuongea inazo faida. Kabla hatujaona mafunzo ya hadithi, kabla tu kwenye upokezi, baadhi ya mafunzo muhimu sana ambayo Waislamu tunatakiwa kuyashika ni kuonyesha mwenendo na sira au sera waliokuwa nayo as-salafu salih min taahudi ahli alkhairi walfadl wa ta'widi abnaihim ad-dukhula ilayhim, yani kuonyesha kwamba salafu salih walikuwa na mazoea na tabia ya kuzoea kuwatembelea watu wa kheri na kuwazoeza watoto wao kutembea katika manyumba ya watu wa kheri. Walikuwa na tabia ya kutowaacha watoto wao bila kuwapa mazoezi ya kuingia kwenye nyumba za watu wa kheri. Huyu mpokezi wa hadithi Abul Minhal anasema dakhaltu ana wa abi, niliingia mimi na baba yangu. Manake baba alimleta mtoto wake kwa sahaba, na hii ilikuwa ni daidanuhum, Ni kawaida yao, ni mazoea yao kuwapeleka watoto wao mahala penye kheri, ambapo wanafahamu kwamba watoto wao wakenda pale watapata mafunzo na maelekezo mazuri. Leo Waislamu, kuna mzazi anaweza akaishi na mwanaye mpaka mtoto anabaligh, hata siku moja hajamwambia twende kwa shekhe fulani, twende kwa mwalimu fulani. Hata siku moja haujamchukua mkono kwamba twende kwa shekhe fulani. Malengo uende tu kwa shekhe umuonyeshe mwanao kwamba unapokuwa na shida ya dini yako njoo hapa, unapohitaji jambo kwenye dini yako ingia hapa. Lini mwanao akihitaji jambo kwenye dini ataelewa kwamba kwa fulani naweza kupata jawabu? Ataelewaje? Ndio maana leo ndugu zangu Waislamu tumeharibikiwa kwenye mambo mengi kwa sababu hatukuwazoeza vizazi vyetu, na sisi wenyewe pia hatukuzoea taahudu ahli alfadli wal khair, kuwazoea watu ambao tunahisi kuna ubora wanao kwenye dini na kuna fadhila wanazo wanaweza kutuelekeza. Hatukuzoea hiyo. Mtu kamwe hazoei kuingia nyumbani kwa shekhi kwa ajili ya kuuliza masuala ya dini. Hazoei kuingia nyumbani kwa mwalimu kuuliza mafunzo ya dini. Hana hiyo mazoea wala hiyo tabia. Sasa unataka mwanao kesho akiwa na shida ya dini au mafunzo ya dini ayachukue wapi? Angalia hao ndugu zetu waliotutangulia, salafu salih, jinsi walivyokuwa na taahad, wanajipa mazoea ya kwenda katika nyumba za watu wa ilmu, nyumba za watu wa kheri na fadhila, na kuwazoeza vizazi vyao kwenda kwenye nyumba hizo kupata mafunzo. Ndio bana huyu baba alipompeleka mwanaye kumuuliza ili awafafanulie na nyakati na namna alizokuwa anaswali ndani yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala, sahaba huyu ambaye aliyeulizwa akasema, huyu sahaba ni Abu Barzah al-Aslami, amekuwa maarufu kwa jina hilo Abu Barza al-Aslami. Ni sahaba katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama walioslimu mapema tu. Jina lake ni Nadlatu ibn Ubaid ibn al-Harith. Nadlatu ibn Ubaid ibn al-Harith. Kwa hivyo huyu sahaba ni katika masahaba waliosilimu mapema. Aslama qadiman, alisilimu mwanzo tu. Wa shahida fatha Khaybar wa fatha Makka maa nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alisilimu mapema na akashuhudia vita ya Khaybar na vita ya ufunguzi wa Makka. Yani hakushuhudia zile vita za mwanzo Badri na Uhudi na nini, hapana, lakini alishuhudia vita ya Khaybar na vita ya ufunguzi wa Makka. Usahaba aliendelea kubaki pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka Bwana Mtume akafa, na yeye ni sahaba na Mtume anamridhia. Abu Barzah al-Aslami radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa ni katika watu wenye kupenda kheri sana, katika maswahaba wenye kupenda kheri sana. Mmoja katika kupenda kwake kheri alikuwa ni mwingi wa kulishiza maskini na mafakiri chakula. Kana yahtamu biit'ami alfuqara walmasakin, alikuwa anajihimiza sana kuwalishiza chakula watu mafakiri na maskini. Bimaana Alikuwa ni mwenye kupenda kutoa chakula chake kwa watu wasiokuwa na uwezo, mafukara, na kwa wale watu wenye kusunda kimaisha, almasakin. Pia katika kupenda kwake kheri, aliwahi kumuuliza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amwambie jambo ambalo hataliacha katika maisha yake. Yani amwambie Bwana Mtume, amwambie jambo ambalo yaamalu biamalin yaamaluhu fala yanfaku anhu, jambo ambalo ataendelea kulifanya na asiliache. Mtume alayhi salatu wassalamu akamwambia, amitil adha ani tariq, jambo ambalo nakuhusia uendelee kulifanya, ondoa maudhi ya kuweza kuwaudhi watu njiani. Bimaana chochote kile utakiona njiani, jiwe, mwiba, kila chochote kile ambacho kitamfanyia mtu maudhi njiani, jipe umuhimu wa kukitoa njiani ili watu wapate kupita kwa usalama. Aliendelea na kazi yake hiyo, hakuona kitu chochote ambacho kiko njiani kinaweza kumletea mtu madhara kwa kumuumiza kwenye mwili au kwa kumdhuru, ila alipambana akakitoa njiani. Oneni masahaba, wallahi walikuwa ni aya kwenye ibada za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni mifano na ni mifano pia kwenye matendo fulani ya kheri ambayo yanaleta faida kwa walimwengu. Sio kwamba waliswali tu, ukimsikia usahaba muone, unamuona yani ni ameenea maisha mazima. Huyo huyo ni mwenye kubobea kwenye ibada za swala na mengineyo. Huyo huyo ni mwenye kubobea kwenye ibada za huruma, kuwahurumia watu, kuwapa chakula wasiokuwa na hali. Na huyo huyo pia unamuona anabobea katika hali ya kulinda afya za watu, kutoa maudhi, anaweza kuwaudhi watu njiani. Kwa hivyo maisha mazima wao walijengeka, maisha mazima wao waweze kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Usahaba baada ya kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wakati wa makhalifa alihamia Basra, alihamia Basra kule Iraq, ndiko alivyokwenda pamoja na wengine kwa ajili ya kwenda kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuipanua. Anatoka Maka anaenda mpaka huko Iraq, anatoka Madina mpaka huko Iraq, ardhi mpya geni kwake. Alibaki huko na akawa miongoni mwa maswahaba waliochaguliwa kwenda na jeshi la Kiislamu Khurasan, Khurasan nyuma ya Irani kule, kwa ajili ya kwenda kuupigania Uislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua maisha yake huko huko alikokwenda katika mji wa Basra katika wakati wa utawala wa Yazid ibn Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo Waislamu, hayo ni maisha ya huyu sahaba Abu Barza al-Aslami ambaye ametupokelea hadithi hii kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alivyoulizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaswalije sala za faradhi, jawabu lake aliwajibu akasema, faqala kana yusalli alhajirata allati tad'unaha alula hina tadhhadu shamsu, alikuwa anaswali swala ya wakati wa jua kali, swala ambayo mnaisema nyie kwamba swala ya mwanzo, salatu dhuhuri inaitwa ya mwanzo kwa sababu ndio swala Jibril alayhi salam alianza kuswali mbele ya Mtume Muhammad, au alianza kumswalisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja kumuonyesha nyakati za sala. Sala ya kwanza Jibrili alikuja salatu dhuhur. Kwa wasema kana yusalli alhajirata allati tad'unaha alula, alikuwa anaswali sala ya dhuhuri wakati wa jua kali ambayo mnaiita ya kwanza, hina tadhhadu shamsu, wakati jua limemili, wakati jua limemili, yani linamili kuelekea upande wa magharibi. Linapokuwa katikati ya mbingu jua, hapo ni katikati ya mchana. Sasa linapokwenda upande wa magharibi, tazulu an wasati samaa, jua linatoka katikati ya mbingu linaenda pembeni kwa upande wa magharibi. Hapo ndio Mtume alayhi salatu wassalamu alikuwa anasali swala ya dhuhuri wakati jua limeelekea kidogo upande wa magharibi. Wa yusalli al-asra, na anasali swala ya alasiri. Thumma yarji'u ahaduna ila ra'lihi fi aqsa al-madinati wash-shamsu hayya. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama anasali salatu al-asri pamoja na masahaba. Halafu baada ya swala mmoja wetu anakwenda mpaka mwisho wa mji wa Madina, anakwenda mpaka mwisho wa mji wa Madina, bado jua lingali linawaka, bado linaonekana, mwako wa jua haujatulia, bado likingali na nguvu. Maana yake halijaanza kufifia kwa kuelekea upande wa magharibi, yani kwa kutulia, kwa kuwa magharibi inakaribia. Bimaana anaswali la asri mwanzo wa wakati, anasali la asri mwanzo wa wakati. Wanasitu ma qala fi al-maghrib, huyu sahaba anasema, huyu Abul Minhal anasema nikasahau alichosema kwenye sala ya magharibi, alisema nini sikumbuki, nasahau kile alichosema kwenye sala ya magharibi, kwa hivyo sintosema kitu. Akakaa kimya, kisha akasema wa kana yastahibu an yuakhira min al-isha'i allati tad'unaha al-atama, na alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anafurahishwa, anapendezeshwa na kuchelewesha swala ya laisha ambayo mnaita salatu la atama, wakati wa giza, mwanzo wa giza la usiku. Alikuwa anaichelewesha hiyo swala, inasogea mbele mpaka karibu nyakati za thuluthi ya usiku. Ndivyo alivyokuwa anapenda Mtume, kama hakupakuwa dharura yoyote, kama tulivyosema huko mwanzo. Mara kwa mara akiangalia hali za waumini wake na maamuma, anachelewesha sala au anaitanguliza. Alikuwa anapenda Mtume kuichelewesha sala ya Isha mpaka nyakati za mbele usiku. Wa kana yakrahu an-nauma qablaha, na alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anachukia kulala kabla ya swala ya Isha. Yaani mtu aingie kwenye kitanda baada ya maghrib alale. Mtume alikuwa anachukia jambo hilo kwa sababu linaweza kuwa sababu ya kuchelewesha salatul Isha na kuikosa jamaa. Kwa hiyo alikuwa anachukia Mtume annauma qablaha, kulala kabla ya swala ya Isha, wal haditha ba'daha, na alikuwa anachukia Mtume kupanga mazungumzo baada ya Isha. Alikuwa anachukia Bwana Mtume kupanga mazungumzo baada ya Isha, kwa sababu yatakukosesha kusimama usiku na kuswali salatul fajri kwa wakati. Wa kana yanfatilu min salati al-ghadat, wa kana Yanfatilu min salati alghadat hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu, na alikuwa anamaliza swala ya alfajiri, wanaanza kuiswali wakati wa ghalas, bado kuna giza la usiku ndio linaanza kupambazuka, lakini Mtume anamaliza swala yake wakati kila mtu anamfahamu yule aliyesali naye, anamfahamu yule aliyekaa naye, kwa sababu walikuwa wanaanza sala wakati wa ujiza, na msikiti wa Mtume haukuwa na taa, uliwekwa taa nyuma nyuma sana. Hapa Tamimu Dari radhiyallahu anhu analeta taa kwenye msikiti wa Mtume. Kabla hapo walikuwa na swali hiyo. Kwa hivyo wanaanza kuswali usiku kwenye giza lile la mwanzo la mwisho wa alfajiri wa usiku, kila mtu hamjui mwenzake ni nani. Kwa hivyo inakuja kupambazuka wakati kila anamaliza swala na mtu anamfahamu aliyekuwa pembezoni mwake. Wa kana yaqra'u bisitina ila almia, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anasoma kwenye swala ya alfajiri kwenye sura yenye kubeba aya 60 hadi aya 100. Alikuwa anasoma sura yenye kubeba aya 60 hadi aya 100, zile qisarul mufassal, aya zenye fupi fupi, sio aya ndefu ndefu, aya 60 hadi aya 100. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Naam, ndugu zangu Waislamu, tumesikia maelezo ya sahaba, anaeleza jumla ya maelekezo na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuhusikana na ulizo aliloulizwa na mmoja katika tabi'i kuhusu alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anaswali swala ya faradhi. Taib, kwenye hii hadithi tunaona ndani yake kwamba suala lilikuwa ni kuuliza namna Mtume alikuwa anasali sala za faradhi, na jawabu la sahaba na munasaba wa hadithi hii kwenye mlango wa nyakati za sala. Ni wazi kwamba mwandishi alivyoweka hadithi hii hapa kwenye mlango wa nyakati za sala, malengo ya mwandishi ni kutubainishia kwamba nyakati za sala zina mwanzo na zina mwisho. Nyakati za sala zina mwanzo wa wakati na kuna mwisho wa wakati. Na nyakati alizotaja kwenye hadithi hii sahaba wetu Abu Barza al-Aslami ni nyakati za mwanzo wa swala, pale wakati wa mwanzo swala inaanza, na kwamba huyu wakati ndio mwanzo wa wakati na unaendelea mpaka mwisho wa wakati, inakuwa ndio mwanzo wa sala nyingine. Sawa, mwisho wa wakati wa swala ndiye mwanzo wa swala nyingine. Bimaana kama mtu atakuwa na dharura ikawa imempitia salaha kuswali, ima kwa dharura hiyo ya usingizi au kupotelewa na akili au jambo lingine, mpaka wakati wa swala nyingine au mpaka mwisho wa wakati wa ile swala, akaidiriki kabla ule wakati haujamalizika, atakuwa ameidiriki wakati wa swala wa mwisho. Kwa hivyo nyakati za sala zina mwanzo na zina mwisho. Ama wakati wa swala ya dhuhuri wa mwanzo ndio huyo ameutaja hapa, amesema kwamba hina tudhidu shamsu, ay hina tazulu, ni wakati jua linakuwa limekwenda pembeni, an wasati samaa, Jua limetoka katikati ya mbingu linaelekea magharibi. Hapa ndo mwanzo wa wakati wa swala ya dhuhuri, ndo mwanzo wa wakati wa swala ya dhuhuri, na huyu wakati unaendelea hadi kufikia mwisho wa wakati, na ndio inakuwa mwanzo wa salatu al-asr, ndio kwa mwanzo wa salatu al-asr. Na ametaja hapa akasema, wayusalli al-asra, anasali al-asiri hina yarju ahaduna thumma yarju ahaduna ila rahlihi, na mmoja wetu anarudi nyumbani kwake, aqsa al-Madina, mwisho wa Madina, washamsu hayatun, na bado jua linaonekana, bado lina nguvu, bado halijapoa. Bimaana ndo ule ule wakati wa mwanzo wa swala ya alasiri, ndo Mtume alisali swala yake la asri wakati wa mwanzo. Hadithi ya kijuzi tuliposoma alikuwa Mtume asali wa yusalli al-asra washamsu hayya, anasali alasiri na jua bado lingali linawaka na nguvu. Kwa hivyo inaonekana kwamba Abu Barza radhiyallahu anhu alitaja nyakati za sala za mwanzo, nyakati za sala za mwanzo. Tayib. Ama magharibi, kama alivyosema mwandishi, alisahau lile jambo ambalo sahaba alilitaja, akakataa kusema kitu ambacho hana elimu nacho. Na hii ni katika tabia na ada ya wanazuoni kutosema kile ambacho hana elimu nacho, au kutoona aibu kwa kitu asichokijua kusema sijui. Unaulizwa jambo hauna ujuzi nalo, sio kosa kusema mimi sijui, bali ndio vizuri na ndio jambo linatakiwa mtu kusema la a'lam fima la ya'lam, sijui kwa kile ambacho hauna ujuzi nacho. Na yeye amesahau lile neno ambalo Abu Barzah al-Aslami alimwambia, akasema wanasitu ma qala fil maghrib, nimesahau neno lenye alisema kwenye swala ya magharibi. Ama nyakati za Isha, Mtume alikuwa anapenda kuiswali mwisho wa wakati au kwenye wakati wa mbele, sio mwanzo wa wakati. Mwanzo wa wakati ni wakati mawingu mekundu yanaonekana baada ya magharibi kutoka, pale ndo kwenye swala ya Isha inaanza, giza la usiku linaanza kutanda. Lakini Mtume alayhi salatu wassalamu alikuwa anapenda swala ya Isha kuisogeza mbele. Kana yastahibu an yuakhira min salati al-isha, alikuwa anapenda kuchelewesha swala ya Isha isogee mbele. Kwa nini Waislamu? Kwa sababu ya faida nyingi tu ambazo zitapatikana iwapo swalatul isha itachelewa. Swala isha ikichelewa, watu wanaupata muda wa kukaa msikitini na kufanya dhikri msikitini hadi swala ya isha ifike, na mtu anaendelea kuhesabiwa kama yuko kwenye swala maadama yuko mahala aliposwalia hadi swala nyingine imkute au udhu wake utenguke. Watu wakiswali magharibi wanabaki msikitini, wanaendelea kuandikiwa ujira kama wanaswali mpaka gisi swala ya laisha itaingia. Kwa hivyo kuiswali baada ya muda ni kulimbikiza malipo makubwa kwa kubaki msikitini na kuandikiwa ujira kama mko mnaswali. Unaona fadhila. Lakini leo watu wanathamanisha, hana la kufanya nje, lakini bora akae barabarani, bora akae barabarani, mahala pana mitihani chungu nzima. Ole, badala ya kubaki msikitini ambapo akiwa na udhu ataendelea kuhesabiwa kwamba yuko ndani ya swala, ataendelea kuhesabiwa kama yuko ndani ya swala. Hiyo ni moja katika faida. Iwapo salatu isha itacheleweshwa, wale waliokuwa msikitini wataendelea kuandikiwa kama wenye kuswali hadi swala ya isha itapofika waswali. Faida ya pili katika faida ya watu kuchelewesha salatul isha, wananufaika kwenye vikao vya nasaha na mafunzo na maelekezo ambavyo vinaendelea baina ya magharibi na isha. Wananufaika na faida za kimafunzo zinazoendelea baina ya magharibi na isha pale waliposwalia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wanaendelea kuwa katika swala mpaka pale watakimu swala, wasali sala yao, au pale watapotenguka udhu wao. Na alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anachukizwa kusinzia kabla ya swala ya isha. Usingizi wa baada ya salatul maghrib ni maradhi anajiweka mtu, na ni sababu mojawapo za kupotelewa na swala ya isha. Kama mtu ikiwa hana dharura ya kulala au dharura yoyote ile, inachukizwa yeye kulala usingizi wakati wa magharibi, kwa kuwa ni wakati anasubiria swala ya isha. Na alikuwa anachukia Mtume maongezi baada ya swala ya isha. Maongezi baada ya swala ya isha ni jambo la kuchukiza kisheria na halipendezi, na ni sababu ya kumchelewesha mtu kuswali sala za usiku. Na mwanadamu inabidi ajiwekee program. Usijiandalie kwamba utaswali, lakini sababu za swala hiyo ukazipoteza. Unaweza mtu anatia ni nitasali usiku, lakini analala amechelewa, haujafanya sababu ya kusali usiku. Sababu ya kusali usiku ni kulala mapema. Kwa hivyo unaporepesha mazungumzo baada ya isha ni kama unajitangazia kutosali usiku na kuchelewa salatu alfajr. Alikuwa Mtume anachukizwa na watu kuweka maongezi baada ya laisha. Haya ni maongezi mazuri ya kawaida, yanachukiza kisheria. Sasa ikiwa yatakuwa maongezi ni ya upuuzi, sio yale mazuri ambayo tumeombwa, watu wanakaa wafanya mkutano, wanajadiliana mambo mazuri, ni jambo linachukiza. Allahumma, isipokuwa labda ni dharura ya kuongelea mambo ya faida fulani kama shura na mengineyo kwa dharura, lakini kama hakuna dharura, kupanga tu mazungumzo baada ya isha inachukiza. Na hayo ni mambo mazuri watayaongelea watu, lakini inachukiza. Sasa ikiwa yale yataongelewa nayo ni mabaya au hayafai kisheria, itakuwaje? Alqiyasu alaula, yatakuwa ni mabaya zaidi wakati huo. Ikiwa mazuri yameonekana yanachukiza, fama balu idha kana hadha alhadithu mimma la yanfa, hadithu nasi alyawm, itakuwaje mazungumzo yasiyofaa haya wanayafanya watu leo? Historia tu isiyokuwa na maana, genge tu kukaa na kuongea bila faida yoyote baada ya laisha, hii inakuwa ni mbaya zaidi, inakuwa ni mbaya zaidi. Au asamar, kukesha kwenye vipindi ambavyo havina maana, seri haina mafunzo yoyote, haina maelekezo yoyote, unakesha mpaka saa 6 ya usiku kwenye filamu, au mpira unachezeka, unakesha mpaka saa 5 ya usiku, saa 6. Ubaya unakuwa mkubwa zaidi.
Ikiwa ilichukiza kisheria kuchelewesha mazungumzo ambayo yana faida, fama baluka fi hadha, itakuwaje kwenye haya ambayo faida yake haionekani kwenye sheria? Ndio yanakuwa vibaya zaidi mtu kuchelewesha au kuonekana unaweka maongezi au vipindi baada ya swala ya laisha. Kwa nini? Kwa sababu kurefusha muda wa mazungumzo baada ya isha madaatun lifawati alfajri, ni sababu, ni njia itakupelekea kupitwa na salatu alfajr, ni njia itapelekea kupitwa na qiyamul layl, kuswali usiku. Utalala saa 6 alafu uamke saa ngapi kwa ajili ya kuswali? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno sahaba alikuwa anawasimulia waliyekuwa wanamsikiliza baada ya maulizo. Kisha akaendelea sema, wakana yamfatilu min salati alghadat, na alikuwa anachomoka kwenye sala ya alfajiri, bimaana anatoa salamu, anamalizia swala ya alfajiri hina yaarifu rajulu jalisahu, wakati pamepambazuka, pamekuwa mwanga, kila mmoja anamweza kumjua mwenza wake aliyekaa pembeni mwake. Na alikuwa anasoma aya 60 hadi 100 katika zile aya fupi fupi, aya za sura, yani sura zenye aya fupi fupi ambazo sio urefu zaidi. Tayib. Faida ambazo zimo ndani ya hii hadithi ambayo tumeona ni faida kubwa kabisa. Ya kwanza, kama tulivyoeleza kule mwanzo, ni kuonyesha umuhimu wa makana alayhi salafu salih min taahudi ahli alfadli wal khair, kuonyesha yale ambayo walikuwa nayo kama mila na desturi watu wema waliotutangulia, ya kuwazoea watu wema na kuwatembelea na kwenda kuwaona na kuwapeleka watoto wao wakawaona, wakawatembelea, wakapajue, waweze kuwa na moyo wa kuwatembelea inapohitajika. Ukishamzoeza mwanao kwenda kwa shekhe, siku utakuwa haupo wewe, atakwenda kwa shekhe. Lakini haujamzoeza kwenda kwa shekhe, hatofikiria kwenda kwa shekhe, hata matatizo yatamkuta, hiyo njia ya kwenda huko hakuna wala haiko akilini mwake. Kwa hivyo hii ni faida kubwa kabisa ambayo imo ndani ya hadithi hii na ambayo Waislamu leo tumeipoteza. Waislamu leo tumeipoteza na hatujihimizi nayo, na matokeo yake vizazi wetu au vizazi vyetu wamekuwa na uvivu mkubwa kabisa kuwasogelea wasomi wetu wa dini, kuwasogelea wasomi wetu wa dini, bali kuna wale hawawapi hata thamani kutokana na ule umuhimu ambao hawakuuona kwa wazazi wao, kwa watu kama hao. Zamani wazazi wetu walivyokuwa wanaonyesha heshima ya mwalimu, heshima ya imamu mbele ya macho ya watu wanaye, ilikuwa ni lazima watoto watamheshimu kiongozi wao. Leo si ajabu imamu anawasalisha watu wakakutana naye barabarani, mmoja katika waumini akampa matusi. Si ajabu mmoja katika waumini akamwita pumbafu. Si ajabu. Na wakati fulani yeye ndio yuko mbele yao anawaswalisha. Kwa nini Waislamu hajaona ile ihtiramu, ile heshima, hajaona ule umuhimu ambao mzazi wake ameuonyesha kwa yule mtu, hajaona. Na hii Waislamu ni matatizo makubwa. Hii leo sisi katika magenge yetu tunapokaa, Watu wanaweza kukaa wakaanza kitabu cha kila mmoja mmoja. Jamii yetu leo hakuna mtu amesalimika kwamba kuna mtu ataonekana ni mzima, hakuna. Wakimwanzia kila mtu anaanza fulani, yanasemwa mambo mengine hata Mungu Allah ndio shahidi, fulani yuko hivi, fulani ni hivi. Pengine akaja imamu wao ndo akasemwa hivi, na mtu haoni aibu. Kuna watoto pako, anasema tu, labda pengine anamleta imamu wake au shekhe wake, au shekhe huyu hafai, huyu shekhe yuko hivi, huyu ni hivi, asema kwa mabaya. Alafu kesho yule shekhe anaandaa hutuba nzuri sana ya kutaka kuwaonyesha vizazi na watoto umuhimu wa wazazi na ubora wa wazazi. Anapanda hapa kwenye mimbar siku ya Ijumaa, bado anachomoza tu. Huyu kijana alikuwa kwenye kikao, baba yake alikuwa anamwangusha huyu shekhe na anamsema kwa ubaya, huyu ndo anakuja kuswalisha. Kumuona tu thamani ya ule shekhe mbele ya ule kijana inapotea, kwa sababu alishasema kwa mabaya mbele ya baba yake. Atapopanda mimbarini, yote atayoyasema hakuna hata moja itaingia kwenye kichwa cha ule mtoto. Umuhimu wa wazazi, atasoma aya, atasoma hadithi, yule mtoto ataelewa kitu, kwa sababu huyu shekhe kwake hana thamani yoyote. Kwa hivyo wewe mzazi ndio unaharibikiwa. Kesho huyu mtoto anakukosea adabu, ni hali amesikia mafunzo ya umuhimu wa kuheshimu wazazi, lakini hakuyaweka kwenye vitendo, kwa sababu aliyoyasema kwake hana maana. Na hilo alilitoa kwako wewe baba ulipokuwa unamsema kwa ubaya ule shehe. Matokeo, hasara inatukuta kwenye maisha sote kwa ndimi zetu mbaya, kwa ndimi zetu mbaya. Kwa hivyo Waislamu asalafu saleh walikuwa na tabia ya kuwapa mafunzo watoto wao na kuwapeleka watoto wao kwenye vikao vya kheri na mbele ya wasomi au mbele ya watu wa kheri na fadhila, ili waweze kupata mafunzo na adabu katika maisha yao. Hiyo ni faida ya kwanza katika hadithi hii. Faida ya pili, bayanu awqati salawati alkhams. Hadithi ndani yake inaonyesha nyakati za sala tano. Wa anna akhira juz'in min waqt ayati salatin huwa awwalu juz'in min waqti salati allati ba'daha, na kwamba pale mwisho wa kila swala, mwisho wa wakati wa kila swala ndiyo inakuwa mwanzo wa swala nyingine, isipokuwa salatu dhuhur. Salatu dhuhur, swala ya dhuhuri, mwisho wakati wa alfajiri ni wakati jua linachomoza, lakini sio wakati wa dhuhuri umeingia, sawa? Isipokuwa wakati wa dhuhuri jua linachomoza, wakati wa alfajiri unakwisha, kisha wakati wa dhuhuri unaanza jua linapokuwa limekwenda upande wa magharibi kutoka katikati ya mbingu, kati ya mchana. Kwa hivyo mwisho wa wakati wa kila swala ndiyo mwanzo wa wakati wa swala nyingine, isipokuwa swala ya dhuhuri. Tayib. Faida ya tatu kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, bayanu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kana yusalliha fi awwali waqtiha ada al-isha, kuonyesha kwamba swala hizi tano Mtume alikuwa na mazoea sana ya kuziswali mwanzo wa wakati. Swala alfajiri anaswali wakati wa ghalas, wakati giza la usiku ndio linaanza kumalizika, anaswali. Swala ya dhuhuri jua likimili anaswali. Swala ya alasiri wakati jua bado leupe ndo anaswali. Swala ya magharibi jua likizama tu anaswali, isipokuwa swala ya laisha ndiyo alikuwa anapenda kuichelewesha. Kwa hivyo katika sunna ya Mtume na katika naji ya Mtume kwamba sala nne alipenda kuziswali fi awwali waktiha, na ikaja kwenye jawabu ya hadithi tulosoma alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama amali gani bora, akasema ni swala kwenye wakati wake wa mwanzo. Ni zile sala alizokuwa anapenda Mtume kuzisali wakati wa mwanzo, alfajiri, adhuhuri, laasiri, magharibi. Ama isha, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipenda kuichelewesha na akaitanguliza kwa sababu ya dharura za aljamaa. Wakiwa na dharura anaisali mapema, lakini akiisali ameichelewesha, anasema kama sikuchelea kuwatelea uzito umma wangu ningetangaza kabisa huyu ndio ikawa wakati wa hii swala. Kwa hivyo swala nne alikuwa Mtume anapenda kuziswali mapema mwanzoni mwa wakati, isipokuwa swala ya Isha alipenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuichelewesha akaisali kwenye wakati wa baadaye. Na hii ndio faida ya tatu pia ambaye anasema anna al-afdala fil isha at-ta'khir ila akhiri waqtiha, kwamba ingelikuwa bora ikiwa watu wanaweza kwenye sala ya Isha wawe wanaichelewesha hadi wakati wake wa mwisho au wakati wake wa baadaye, thuluthi ya usiku, robo ya usiku, yani thuluthi ya mwanzo wa usiku, yani saa 3 pale watu waswali, au saa 2:30 watu waswali. Ingekuwa ni bora zaidi kadiri wanavyochelewesha kuswali salatul isha, na kadiri malipo yao kwenye swala la isha yanaongezeka. Lakini ikiwa patakuwepo tadarruri lmamumin, baadhi ya maamuma wanapata madhara, mathalan wanapenda kuchangia chakula nyumbani, na chakula hivi leo kama mnavyojua watu pengine kuna uzito kuwekeana na nini, upenda watu wawe pamoja wachangie, na kule nyumbani kwenye nyumba nyingi ikawa wanakula mapema tu baada tu ya laisha, na ikawa imamu kuchelewesha sala, baadhi ya maamuma wakende wanakuta chakula imekwisha, inakuwa kwao wamedhurika. Inakuwa bora imamu acheleweshe, atangulize swala ya laisha ili maamuma wasiingii kwenye hatia kama hii. Naeleweka hiyo? Na katika faida za hadithi hii, faida ya nne, karahiyatu naumi kabla salati al-isha, yani jambo la kuchukiza watu kuswali au watu kusinzia au kulala kabla hawajasali swala ya isha. Kwa nini? Inaweza kuwa sababu ya kupoteza jamaa, au ukaja kuisali baada ya wakati wake kutoka, ukasinzia mpaka ukasahau, ukaja kukumbuka saa 7 ya usiku, baada ya nusu ya usiku. Wakati wa kheri wa isha umetoka, umekuwa ni wakati wa dharura, unakuja kuisali sala yako kwenye wakati wa dharura. Kumbe ndio bora usisinzii baada ya swala ya magharibi ikaja kukupelekea kuingia huko. Pia kwenye hadithi inaonyesha faida ya tano, karahatul hadithi baada al-isha, ni chukizo kuongea au kuweka vikao vya mazungumzo baada ya swala ya isha, kwa sababu vinampelekea mtu kuchelewa swala ya jamaa ya alfajiri au kuchelewa au kutoswali kabisa sala za sunna za usiku, na ambazo ameombwa Muislamu katika kujipa fadhila mbele ya Allah Kudumisha swala hizo. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Usiku unatakiwa uamke uswali kwa ajili ya Mola wako. Swala hii ni ziada kwako mbele ya Mwenyezi Mungu na itakuwa sababu ya kufufuliwa nafasi ya utukufu na heshima pindi utapozoea kuswali usiku. Na katika ibada kubwa ambazo anazifanya Muislamu kama ilivyokuja kwenye hadithi, as-salatu bil-laili wan-nasu niyam, watu kusali usiku hali ya kuwa watu wengine wako usingizini. Katika faida ya hadithi hii ya sita, an yukhia salata alfajri fi ghalasin, kuswali swala ya alfajiri wakati wa mwisho wa usiku, giza linamaliza malizika, kisha aendelee kubaki kwenye swala yake, anamaliza na mtu ambaye ameswali anamfahamu yule ambaye yuko pembeni mwake, bimaana amesali kwa kisomo kirefu, kuanzisha salatu alfajiri mwanzo wa wakati, kisha kisomo kiwe kirefu hadi kumaliza sala wakati wa mwanga umeanza kuonekana. Hii ni bora kabisa katika salatu alfajiri, kinyume na kusali salatu alfajiri na suratu duha au suratu shams. Salatu alfajr ni swala inatakiwa kudumisha kisomo kirefu ili watu wasikie Qur'ani, na hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiita swala alfajiri kwamba ni Qur'ani kwa sababu kisomo chake ni kirefu zaidi ya vituo vingine kwenye sala wakati tunapoisali. Faida ya saba kwamba fadilatu tatwili alqiraati fi salati subh, ni bora kurefusha kisomo kwa ule mwenye anasali sala ya alfajiri, kisomo kiwe kirefu ndio bora zaidi kuliko kusoma aya fupi fupi na watu wakamaliza sala mapema. Faida ya nane, na hii ni kwetu sote, malezi na adab tunaelekezwa, annahu yanbaghi liman suila an ilmin wa huwa la ya'lam an la yastankifa an qawlin la a'lam, lianna al-iftaa an jahlin qawlun ala Allahi bila ilm, kwamba ni vizuri akiulizwa mtu jambo katika dini hana ujuzi nalo, asiokope kusema sijui, wala asioni uzito kusema sijui, kwa kuwa kuendelea unasema mambo bila ujuzi nayo ni kama unamsemea Mwenyezi Mungu uongo, yale ambayo unayasema na hauna ujuzi nayo. Tayib, watawaqufu min alalim amma la ya'lamu laysa naqsan fi haqqihi, na msomi kukaa kimya, kutosema kwenye jambo aliloulizwa na halijui sio upungufu. Watu anaulizwa alafu ajui, bali ni fadhila na ubora kwa huyo mtu ambaye amenyamaza kwa kile asichokijua. Bal sharafun adhimun, hiyo ni sharafu kubwa na hadhi kubwa. Haithu tawarra anil khabti bima la ilma lahu fi, amejilinda kudumbukia kwenye mambo ambayo hayajui. Kinyume na watu wengi leo, anaweza akasema, kaulizwa kitu tu akawa wa kwanza kujibu, na wakati maskini alikosea. Hata iko pamoja na mtu mwenyewe anajua zaidi yake, yeye akawa wa kwanza kutoa majibu, na hili jambo halifai. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalamu alikuwa pamoja na maswahaba, akiulizwa jambo hata maswahaba wanalijua, hakuna mtu anasema.
Wanasubiria Mtume ndiye awajibu waliouliza kitu kama hicho. Lakini kinyume na leo, ili leo kila mtu kutoa majibu kwenye dini ni sawa sawa, kila mtu anaona anaweza. Mwenyezi Mungu atulinde. Naam. Kwa hivyo mtu akijirudisha chini katika kile asichokijua akasema sijui, amepata heshima na cheo kikubwa. Tayib, kuna faida nzuri sana shekhe hapa ameileza, ni faida kubwa sana. Anasema isikieni, idha kana alhadithu makruhan ba'da al-isha wa huwa fi al-kalami al-mubah was-samaru al-bari fakayfa halu man yuhyuna al-layla fi sama'i al-aghani al-khali'a wa mutala'ati as-suhuf war-riwayat al-fatinati al-majina wa man futinu bil-manadhiri المخجلة والألعاب الملهية الصادة عن ذكر الله وعن الصلاة فلا يزالون في إثمهم ساهين حتى إذا قرب الفجر وحان تنزل الرحمات هجعوا فلا يوقظهم من مضاجعهم إلا حر الشمس وأصوات الباعة وقد تركوا صلاة الفجر جماعة بل ربما أضاعوها عن وقتها. أسف شديد وغم قاتل على أناس سارت بهم الحياة على هذا المنوال البشع ولعب بهم الشيطان فصدهم عما ينفعهم إلى ما يضرهم ثم لا يذكرون. Anasema shekhe, ikiwa maongezi ya kawaida yamekuwa chukizo baada ya laisha, maongezi ya kawaida yamekuwa chukizo baada ya laisha, na hali maongezi hayo ni maneno ya halali, ni maneno mazuri ya halali kusema, na ni mkesho usiokuwemo ndani yake kosa lolote, lakini ikawa ni katazo. Vipi ikiwa hali ya watu leo wanakesha kwa kusikia nyimbo, wanakesha kwa kutazama magazeti ya mabaya machafu, wanakesha kwa maongezi ya haramu, wanakesha kwa michezo mibaya ambayo inatisha, ambayo inawaziwia kumtaja Mungu, inawaziwia kumkumbuka Mungu. Wanadumu katika hali hiyo hadi inaposogea wakati wa alfajiri, ndio wanalala, wanakuja kushtuliwa na mwanga wa jua au sauti za watu asubuhi wako wanasema, ndio mtu anashtuka. Subhanallah, wamepoteza wakati wa swala alfajiri, wamepoteza wakati wa kisimamo usiku, bali wamepoteza swala yote imepita wakati mwingine. Masikitiko makubwa na hasara kubwa kwa watu kama hawa ambao maisha yamewadanganya wakaamua kuichukua njia hiyo ya kutisha, njia mbaya, mchezo mbaya shaitani amewafanyia, akawaziwia kumkumbuka Mwenyezi Mungu, wakaenda kuyafanya yanayoyadhuru, huku wanadai wako wanafurahi. Wanafanya yanayowadhuru wao, wanadhani wanafurahi, wako kwenye starehe. Watu wote wenye kufanya hayo huwa wanahisi kama wako kwenye starehe. Maskini ya Mungu wako kwenye hasara. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na atulinde na atuepushe kuwa kama hao. Naam. Maongezi baada ya salatu al-isha, tumesikia kwamba Mtume alayhi salatu wassalamu alikuwa anachukizwa na maongezi ya baada ya isha.
Sallallahu.
Ama maongezi ya baina ya mme na mke ndani, na wao wako katika hali ya kujiandaa kusinzia au kulala, yani katika maongezi yanayojuzu, kama jinsi maongezi kama haya ya faida, kama atakuwa maongezi ya faida kwenye mafunzo na ilmu kwa ajili ya kuwafaidisha watu, yanaruhusiwa kwa ajili ya maslaha na faida hiyo. Kwa hivyo maongezi yatakuwa baina ya mme na mke, kama ni maongezi yasiyokuwa ya mkutano ya kikao, ni yale maongezi ya mme na mke tu katika kuwajiandalia kusinzia, hayo hayaitwi maongezi. Naam. Lakini maongezi ya kupangwa kama maongezi mikatazo. Naam.
Swali langu kuhusiana na hadithi imetuonyesha kwamba ni karaha kulala kabla ya isha, na mtunzi wa kitabu akatutajia ila mbili, sababu mbili za katazo hilo au za chukizo hilo. Je, ikiwa hizi ila mbili zikikosekana, ikawa mtu hahofii lolote katika yale mambo mawili alitaja, je, mtu anaweza karuhusiwa kulala?
Ila haiwezi kupotea. Kusinzia baada ya magharibi ni madhina taakhur an salati al-isha. Kuwa wewe haukuchelewa haikutoa usingizi wako wa baada ya magharibi kwamba unaweza kukuchelewesha. Kwa hivyo imekatazwa kusinzia ili mtu isimpelekei kuchelewa salatul isha. Kwa hivyo usingizi aslan, mtu anaposinzia hajitambui. Kama leo ulikumbuka ukaweka saa ikakuamsha, ma alladhi yudrika anna ghadan, kitu gani kinakuja kwamba kesho inawezekana usiamke, ukapitiliza ukapitwa na salatu al-isha. Kwa hivyo kuzoea kusala kulala kusali kusinzia baada ya magharibi ni jambo limechukiza. Naam.
Kuhusiana na khutba za Ijumaa, leo misikiti yote tunapangilia makhatibu kwa mwezi, hata wengine miezi miwili hata mitatu, lakini unaweza kukutana khatibu huyu ametoa khutba, wiki nyingine anakuja mwingine anatoa khutba, wiki ya tatu anakuja mwingine anatoa khutba inafanana na zile mbili zilitangulia, ima moja mwa hizi. Wiki ya nne anakuja khatibu, yaani unakutana mzunguko kwenye maudhu kama mbili tatu ndio zinabaki zinarudi hata mwezi mwingine, kwa sababu ya ule khatibu hajui huyu alitoa nini, huyu alitoa nini, huyu alitoa nini. Kila mmoja anakutana maudhui zinaweza kubaki zinarejea rejea. Je, huyu mfumo vipi unafaa katika masala haya?
Khutba za Ijumaa zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama na zama za maswahaba ilikuwa ni mahala pa takwimu almujtama wa tawjihu almujtama. Hapa kwenye mimbar ilikuwa ndio mahala pa kunyoosha jamii na kuielekeza jamii, na ndio maana khutabu nyingi za Mtume wetu Muhammad sallama hazikuwa ni visa wala haikuwa ni habari, lakini ilikuwa ni mambo ambayo yanahusu hali na maisha ya watu. Kwa hivyo khutba za Ijumaa inapaswa wa makhatibu wao wanahutubia mambo yuwafi alwaqi, yanakwenda sambamba na maisha jinsi watu walivyo. Wafunzwe watu, waelekezwe, waongozwe kupitia khutba za Ijumaa. Kwa hivyo ikiwa msikiti utakuwa na murabbi mmoja au wawili wenye kujulikana, ni bora zaidi na ni faida zaidi kwa umma kuliko kuleta makhatibu wenye kutoka huku na kule ambao wasifahamu nini wanakusudia kwa ajili ya kuielekeza hii jamii. Na ikiwa watakuwa ni wengi, basi wawe na jalasati, wawe na vikao. Mathalan, kiongozi yule mpanga makhatibu afanye sababu kila baada ya mwezi miwili au mitatu, au kuwakutanisha fasi moja makhatibu wa huyu mwezi, wakae wajadiliane mazingira yalivyo, halafu wahadid kile ambacho wanakiona kama hutuba ambazo zinafaa kutembelewa au kuzungukiwa kwa muda huyo, ili pasi kugongana na umma ulelewe kwa yale yanayostahili, kwa sababu umma wanahitaji kupata mafunzo. Ikiwa watakuja huyu ametoa khutba, mwingine kesho ni ile ile, aoni Yani unakuwa watu mafunzo yao yanapishana, hayana mlolongo mzuri ambao unaweza kuwalea watu. Lakini akiwa ni imamu mmoja ndiyo yuko msikitini au wawili au watatu wanayepokezana, wanaambizana kile watachoongea kinakuwa kinajulikana. Kwa hivyo iwe vizuri wale wanayeandaa yani orodha ya makhatibu mathalan, kupanga program ya wale makhatibu kukutana na kuambizana yale yatayozungumzwa kwa kipindi hicho, ili mazungumzo yao yafanane na yaweze kusaidia kuwalea umma. Na hapo pia ningependelea hutuba nyingi pia ambazo ziko katika jamii zinapelekea pia kupotosha hata maelekeo ya malezi. Misikiti imekuwa mingi sana, hata ingine ambayo isiyofaa kuswali Ijumaa tumesali Ijumaa. Kwa hivyo inakuwa salatul Jumaa haitofautiani na swala za kawaida. Wakati salatul Juma ni idul usbu, iwe ni sikukuu ya wiki, watu wakutane. Mfano mji wa Kinama, watu wakutane sehemu mbili au tatu basi, hata mtu amuone mwenzake ambaye yuko kule kwenye pembe ya mji, wakutanie sehemu kwenye Ijumaa. Hiyo itakuwa na faida zaidi kuliko leo kila msikiti ukiona unapakwa rangi mpya, Ijumaa inaanza. Na ili Waislamu tunapoteza maelekezo na mwenendo wa salafu saleh katika kuswali salatul Jumaa ambazo ni sikukuu ya wiki.
Naam shekhe, hapa kuna maswali ya kina mama. Anauliza, mtu anaumwa tumbo hapa na hapa, anataka kwenda haja, mida ya swala ikafika, lakini hali yake haijawa nzuri. Je, atasubiri hiyo hali yake ya kubaki anaenda haja ipungue? Na ikiwa amechelewesha swala hakuna tatizo yoyote?
Na ikiwa haja imembana sana kiasi ambacho anakosa amani na utulivu, haruhusiwi kuswali, bali aende akidhi haja yake na hatokuwa amekosea, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam ameruhusu hivyo aliposema, la salata bihadrati ta'amin wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Yani mtu hatokuwa na swala ya utulivu, swala iliyo salama wakati chakula amekiacha mezani, au wakati anaswali na hali ya kuwa amebanwa na haja kubwa au haja ndogo, anajikaza tu hivyo, swala yake haitokuwa na utulivu wala haitokuwa salama. Na
Swali lingine, kama uko kwenye swala yaani ukasahau kama umetawadha wala hujatawadha, je, utatoka kwenye swala ukashike udhu ama utaendelea na swala?
akikumbuka mtu kwamba hajatawadha, yuko kwenye swala, akate swala hapo hapo aende kutawadha, kwa sababu akiendelea kuswali hana swala, swala yake ni batil. Na baadhi ya wanavioni wamepeleka mbali zaidi kwamba linaweza kumpelekea kukufuru huyu, kwa sababu anaichezea swala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo iliwekewa sharti kuswali kwa tahara, lakini yeye kwa upuuzi wake anaonesha kwamba ni kitu cha kawaida, anaingia ndani ya swala bila udhu na anaona ni yastahilu dhalik. Wallahu a'lam. Naam.
Swali la tatu anauliza, je, mwanamke akiwa anaswalia nyumbani swala ya alfajiri, na yeye pia anatakiwa asome sura ndefu ama?
Kisomo kirefu kwenye sala ya alfajiri sio tu kwa sababu ya maamuma. Kama Mwenyezi Mungu alimjalia ni hafidha, mashaallah, wakati gani mwingine atapata nafasi listi'radhi hifdhiha, yani mahala paku yani tangaza hifadhi yake mbele ya Mwenyezi Mungu, kama hakumtangazia Allah hifadhi yake kwenye swala. Akiwa anasali nyumbani, kama ni hafidha, hakuna tatizo akiswali kwa sura ndefu, naam, bali ni vizuri zaidi. Bakia dakika mbili. Naam, ule ana mashaka hakumbuki kama anatawadha. Swala nzuri sana, hakumbuki kama alitawadha. Ikiwa mashaka yake ni kushakia kama alitawadha, atoke akatawadha, kwa sababu alyaqinu la yazulu bishak, yaqini ulionayo haiwezi kuondoka kwa shaka. Yaqini ni hukumu ya swala. Wewe una mashaka kama ulitawadha, maana yake hutoondoa swala yako mbele ya Allah na udhu wa mashaka. Kwa Kwa hivyo kama utashakia hivi nilitawadha, nenda ukatawadha. Lakini kama ulitawadha mashaka yakaja, hivi kweli udhu wangu si ulitanguka? Kuna tofauti ya kuwa na mashaka hivi nilitawadha. Hapa mashaka yako ni kwamba unashakia kama hasala alwudhu, sawa. Lakini mashaka yakiwa ni kutenguka kwa udhu, hivi pale nilikuwa nimekaa, si udhu ulitenguka? Unayakini kama ulitawadha, lakini una mashaka kwamba udhu wako ulitenguka, lakini haukumbuki kama ulitenguka. Usitoke ndani ya swala, endelea na udhu wako mpaka pale utapata uhakika kwamba udhu ulitenguka. Na pale ulishakia kama haukutawadha, endelea na mashaka ya kutokuwa na udhu mpaka pale utakuwa na yakini kama ulitawadha. Kwa hivyo mtu atakuwa na mashaka ya kama alitawadha, basi atoke kwenye swala. Lakini akiwa na mashaka kama udhu ulimtoka na hana yakini, aendelee na swala mpaka atapopata yakini ya kwamba udhu wake ulitoka. Tuchukue maulizo mawili ya hawa walikuwa wameuliza. Naam.
Nilikuwa nauliza vipi, mpo nyumbani familia na mama yako amesoma Qur'ani, yeye mkawa mnaishi na baba na mama na watoto. Je, anaposwali salatul fajr anaruhusiwa akapandisha sauti kiasi gani? Na swali la pili, vipi adhkar ya masaa na naum ni muda gani ya kuifanya ili kuepusha
Yuko nyumbani mama kusoma kisomo chake ni kisomo cha kutomshtua mtu yuko pembeni mwake, ni kisomo cha kujisikia tu kiko na swali, sio aswali watangazie watu wako nje, na hasa sauti ya mwanamke. Asali kwa sauti ya kawaida tu ile ambayo sio kama ni imamu yuko anawasalisha watu, anajisikia kisomo chake yeye mwenyewe. Hivyo adhkaru sabahi wa adhkaru almasa zinaanza baada ya asri mpaka wakati jua linazama. Wadhkur isma rabbika bukratan wa asila, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mtu anataka kudumu kwenye hiyo adhkar, ni zile nyakati za jioni baada ya asri hadi jua kuzama, zile nyakati nzuri ukazako msikitini unamtaja Mwenyezi Mungu, na swala nyakati za alfajiri hadi jua kuchomoza. Na
Wengine wanapokea baada ya salati
zile za baada salatul maghrib, kuna adhkari za baada salatul maghrib ni zile za sala. Mtu akimaliza kuswali salatul maghrib, kuna adhkar za baada ya swala ni zile za tasbihat, kisha baadaye la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 10, Allahumma ajirni minan nar mara 7, Allahumma inni as'aluka aljanna mara 7, na kusoma almu'awwidhatayn mara tatu mara tatu, na suratul ikhlas mara 3. Hizi ni za baada ya swala, zimepokelewa kwenye salatul maghrib, mtu anaweza akasoma hizi. Tunakusudia ile adhkar za mtu kukaa na kusogeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala za masaa ni nyakati za jioni jioni kabla jua halijazama na baada ya salatul asr. Naam. Tulisema watu wawili hapa.
Nauliza kitu kimoja kuhusiana na swala ya wanawake pamoja.
Naam.
Itakuwa wanawake wako watatu wanne, wakati ya swala imeenea, wataswali kila mtu anasali kivyake au watachangana?
Wakiswali kwa pamoja akawa mmoja wao katikati yao imamu, hakuna shida. Ummu Waraka alipata ruhusa hiyo kwa Mtume na akawa anawaswalisha wanawake nyumbani kwake, akawa anasimama katikati na wengine kulia wengine kushoto, anawaswalisha. Naam. Swala la mwisho.
Kuhusiana mtu umekuja msikitini umechelewa, sasa unakutana umechelewa rakaa mbili, sasa unakutana imamu alisahau, sasa pale ndipo amesahau, alafu anaita katika sasa hapo vipi wewe itabidi usimame uilipe.
Sujudu sahau.
Sasa vipi na utaenda katika hiyo sajda au?
Suala zuri sana. Maamuma amediriki swala pamoja na imamu, lakini amechelewa rakaa mbili, mathala salatul isha. Imamu alichelewa, alisahau kwenye rakaa ya kwanza au ya pili. Maamuma amediriki rakaa ya tatu, wameswali mpaka ya nne. Imamu analeta ile sujudu sahau, anasujudu sijda ya kusahau kwake. Maamuma atafanyaje? Kwa sababu maamuma hajakamilisha sala yake, atafanyaje? Je, na yeye atamfata imamu kwenye kusujudu kisha aendelee kuswali, au yeye atakamilisha swala yake ambayo ndio deni bado hajaimaliza? Huwa baina alhalataini.
Maamuma atakuwa mmoja hizo hali mbili. Ikiwa atapendelea imamu anasujudu, yeye maamuma asimame. Unaelewana? Imamu anasujudu, maamuma asimame, aikamilisha swala yake, inajuzu. Anamaliza sala, kisha na yeye mwisho wa swala anakuja kufanya vile vile imamu alifanya, na hiyo sio kumkhalifu imamu, kwa sababu imamu ameshamaliza sala yake na maamuma amekwisha anasimama kukamilisha kile chenye imamu alikitanguliza mwanzo wake, yeye hajafika. Na ile sijda yenye imamu anakwenda inakuwa deni kwa maamuma, fayati biha fi akhiri swala, anaileta kule mwisho wa swala, anakuwa hakumkhalifu imamu wake. Hiyo ni njia ya kwanza na ndio nzuri. Imamu asimame, anasujudu sujudu sahau, maamuma asimame akamilishe zile rakaa mbili zilizompita. Halafu kila atapomaliza na yeye swala yake analipa zile sujudu sahau mbili ambazo imamu wake alizisujudu kule wakati anapotoa salamu. Sura ya pili ni yeye kwenda na imamu. Imamu anasujudu na yeye anasujudu pamoja na imamu, sawa. Halafu akitoa salamu yeye anaendelea kulipa zile raka zake mbili zilizochelewa, lakini anakuwa sujudu yake hakuileta mwisho wa swala, hapana, kwa sababu kauli sahihi kwenye yani msimamo wa wanavyoni, je, kile ambacho maamuma anadiriki pamoja na imamu ndiyo mwanzo wa sala yake au ndiyo mwisho wa swala? Kwa sababu ndio mwisho wa swala ya imamu. Kuna kauli inasema kile anachokiswali maamuma ndio mwisho wa swala, anamaliza na imamu alafu analipa mwanzo. Lakini kauli sahihi ni kile chenye maamuma anadiriki pale ndio mwanzo wa swala yake, alafu ile anayolipa ndio mwisho wa swala yake. Kwa hivyo anakuwa hii sujudu yake ilikuwa mwanzo au ilikuwa katikati. Kwa hivyo bora asimame, halafu atakuja kuisali mwisho wa swala yake, ndio anasujudu zile sijida mbili, sawa na jinsi imamu alisujudu. Kama imamu alisujudu kwa kusahau, atasujudu kabla ya salam, atasujudu kabla ya salam. Kama imamu alisujudu alisahau, alafu akasujudu baada ya salam, atasujudu na yeye baada ya salam. Na tusimamie hapo. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ya Rabbal alamin.